Oa, niacheni, nimefanya nini? Oa, simu yangu, simu yangu yo. Oa, jamani nakufa. Oh, eh. Huna bati ukipita pande zetu, unawekwa kati, cha kwako kinakuwa cha kwetu. Ukipita na viatu kwako tarudi peku.
Oa mwanangu vipi mwanangu? Oa, tulia. Oa wewe. Oa vipi mwanangu vipi? Oa usiniletee hizo mwanangu oa wewe.
Watusomi wana sababu ya kodi zetu. Jifanye mjanja tukuchenji koro, tunatisha zaidi ya movie za horo. Wezidi jipitisha uchochoro, ukiwa mbishi umekwisha, utazikwa tomorrow. Shenkome, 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 shenkome.
Oa naomba vitu vyangu mwanangu oa.
Oya, tulia wewe.
Oa wewe vipi mwanangu, naomba vitu vyangu juu vya ofisi ipo. Oa hapo nyinyi mbona kaa ni wapi? Mnamjua mimi nani? Oa hivi mnamjua mimi nani? Mbona kaa ni wapi nyinyi?
Alafu hizo dharau. Oya, tulia wewe, vipi wewe?
Oa vipi mwanangu oa? Ofisi hiyo mwanangu. Afu mbona kaa ni wapi nyinyi? Mnajua mimi nani?
Alafu hizo mbona sasa dharau?
Oa unajua mimi nani? Oa wanangu wewe, oa, oa wewe, oa.
Salio, salio, salio.
Niaje sasa?
Vipi mwanangu? Kawaga.
Karibu mwanangu.
Kaa bana, mimi hapa bado mwanangu. Swala yule bado ndogo kutoka unywe nini sasa?
Sasa mzee kama hajaja kunyoa umekuja kufanya nini sasa?
Uko na maini mwanangu, tulia basi.
Maini nini? Mimi nilijua kichwa kimekuja hicho hata niking'ate.
Sikia sasa, mimi niko nazunguka natafuta njiwa. Najua uko unafuga njiwa. Nipata nipewa maelekezo ya njiwa.
Sasa mzee mimi na njiwa wapi na wapi mzee?
Sasa uko unafuga njiwa mwanangu.
Baba kuja niletea fedha ya mzee wako. Unakuja niletea mambo ya njiwa ofisini kwangu.
Sasa ningekupa hapo nisijue sema ndio kupatia, ningekupatia zaidi ya hapo.
Unazingua mzee, mimi sifugi njiwa bana.
Basi sawa, ufugi njiwa, nipe location basi mambo na njiwa akachukua. Yaani shida ni kwamba ningekupatia wapi wakati ndio maeneo yako haya.
Acha hizo bana, mimi sifugi njiwa bana, hapa ni ofisini hapa. Au umekuja kunipiga tukio hapa.
Hatuwezi fanya hivyo. Yaani nimekuja nikutafuta kwa na shida na njiwa. Na nilikuwa sasa kupatia zaidi ofisini kwako hapa. Naona nipita pale nikuulizie swala la njiwa, kama unajua sehemu chimbo lolote nikachukua mimi.
Acha hizo bana, mimi sifugi njiwa tena mwanangu.
Sawa basi ufugi njiwa, nipe location sema hata sehemu ya kuchukua njiwa.
Unazingua mzee, ofisini unakuja unaniulizia mambo ya njiwa.
Kwa mwanangu nakazia.
Sio nakukazia, ndio hivyo. Hapa na ofisini, najua unakuja kunyoa hapo hata talamba kichwa hicho.
Basi mambo sio mengi. Basi nipe location basi nikachukua njiwa.
Na feli sana mzee. Sema nini? Ufika pale kwa mzee Ali.
Au kina side kwa nyuma hivi.
Eh, kwa nyuma pale fresh.
Kwa wale
Unyama mambo yako utakuta pale.
basi na no.
Hamna noma mzee wangu.
Wewe nikafanya maelekezo basi.
Hamna noma. Nasema nini mzee?
Vipi tena mwanangu?
Njoo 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 basi kidogo mzee wangu.
Salio, salio, unazopita ndo zitafanya we shujaa. Hiyo misoto unayopita ndo dalili za usta, na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza.
Sasa wewe umeweka pale naondoka na unaniita tena, shida nini?
Sikiliza basi sasa mzee nikwambie. Sasa unajua nataka unigusie kidogo hapa maelekezo.
Wewe unakataka hizi pigo, wewe unataka mambo gani hayo? Useme unakataka leo vipi tena?
Acha hizo basi na kukaza.
Kwa unaongea sana kubwa hadi kubwa mnapitia mengi au vipi?
Biashara imekaza hii, mambo hayaendi. Unaelewa mazingira mzee.
Sasa hii kazi sifanyia hapo, utanifuata ofisini, utakuja ofisini.
Acha mambo, acha hizo. Au sio mzee wangu?
Si ndio? Au nitafanyia hapo ofisini kwako. Hapa sema kunyolea, sasa kwa issue zangu ofisini kwako inaoja ofisini kwangu. Wewe ofisini au vipi?
Hamna noma.
Hamna habari itashindikana, wewe njoo ofisini.
Fresh.
Kwa hapo ngoja nikapata njia nikamalize kazi yangu bwana.
Hamna noma mzee wangu, karibu.
Hapo hapo.
Sasa hivi umekuwa na ujasiri wa kuvuka maji, unasahau ukiyakanyaga utaacha alama mbaya, au unataka na mimi nitengwe?
Sio kila sheria inaleta haki. Hivi kama ungepewa machaguo kati ya vita na amani, ungechagua nini?
Binafsi sijawahi kushuhudia vita, ila nadhani dunia iliumbwa ili iwe na amani. Lakini kwa nini
Nimeona familia zikiomboleza.
maombolezo? Kivipi? Au ndo unataka kuanza kafara zako? Hoza, kumbuka dhambi ya damu hulipwa kwa damu.
Leo ni siku ya ngapi?
17.
Kuanzia siku ya 20 mwezi huu mpaka siku ya 20 mwezi ujao itakuwa ni kipindi cha nyota ya Hutu kutawala. Angalizo, maji yatakuwa na kiu, hivyo msije mtoni bila kuvaa sekema. Waambie na wengine. Alafu wewe siku nyingine ukiniita Hoza, itakuwa siku yako ya mwisho kuongea.
Usinitishe.
Mtaalamu, nimekuja.
Mkojo unanichora. Mkojo au hujui? Mbona shanga shanga nini?
Unatisha
Kwa umri wako sasa unatisha bwana.
kijana kama mambo ya wazee sio.
Kilichokuleta hicho.
Hamna bana. Fanya maelekezo basi hapo.
Hapa ni saluni. Kwamba tumekuja tu nikunyoe, nikushike kichwa hapa nikunyoe. Ah, hii ndio ofisi na maelekezo yake. Tuelewana. Fanya hivi. Wewe njoo na maji. Alafu dawa nyingine utajua nafanyaje. Hapo kishikaji, yani ofisi tu huwa tunafanya kazi hizi kwa hela ndefu kidogo. Sasa mshikaji ni bless kama hiyo.
Sawa. Fresh.
Wewe fanya hivyo, njoo kesho mida saa 12 saa 1 nitakufanyia hiyo kazi yako, nitakuwa niko free.
Sawa, hamna noma.
Why? Afu serious.
Usiwaze.
Wewe unashangaa shangaa, unashangaa shangaa nini na wewe?
Ah, unatisha bana na ofisi yako hii.
Kufanya njiwa poa. Enzi. Naona kwa moga moga. Wapi huyu?
Salio, salio, salio.
Hey, what's up Deo, wapi hiyo?
Poa poa Wema, nipo tu maskani.
Mambo vipi?
Poa sana, nipange.
Fresh, uko wapi? Uonekane ese, siku ya tatu leo uonekane huku.
Nipo bwana, sema kitaa kigumu.
Kuna content nataka unisaidie kwenda kucover mtaa wa harusini.
Ah, nilipata majanga, vifaa vyangu viliporwa na vibaka.
Oh. Vipi, uko sawa?
Niko poa. Ah, sema naona jau hata kutokea ofisini, si unajua.
Basi sawa. Ila ni muhimu kwa kweli, lazima tuende kule. Ni muhimu hiyo content.
Kwenda sio issue, ila tutatumia vifaa vyako. Nikiwa nafuatilia taratibu.
Okay, basi nitakucheki.
Haina noma bidada. Ile mitaa sasa hivi ina wahuni wengi. Kwa hiyo inabidi tuwe makini.
Ah, basi sawa.
Poa, wape haya ofisini hapa.
Ila lazima tuende wote basi. Hata ikiwa na polisi lazima tuende.
Usijali, tutajua cha kufanya.
Okay, sawa mdogo wangu, nitakucheki.
Acha dharau sasa.
Sawa, si mdogo wangu, sasa unakataa nini?
Oya, baadaye naona naanza pigo zako sasa.
Poa poa, mida basi nitakucheki.
Poa bidada.
Poa. Baadaye basi.
Kwa nyeupe.
Nyeupe.
Shilingi 10 sasa.
Wa shilingi 10.
Asante tu. Wa ripoti mwana.
Mzigo huu hapa mali mbovu lakini. Tolea huku na wewe vipi wewe kila siku na muda mwingine.
Wa mali vipi?
Wale yenyewe nimekutana na mndava tu amekaa kiboyaboya, mimi nikapita nayo.
Wa mali sio dokita mwanangu.
Yaani si unaona uhakika nimekutana na mndava tu amekaa kwa mimi nikapita nayo.
Wasikia, imali ya dokita mwanangu.
Dokita ndo nani wewe? Mimi nimekutana na mndava tu amekaa kwa mimi nikapita nayo si.
Kwa mwanangu dokita mjui. Huyu mwana kabisa.
Unaosha hata kumkorogea Dokita ndo nani? Mimi hata simjui, nimekutana tu na mndava huko amekaa kaa mimi nikakwara.
Oa. Sikia, imali rudisha. Imali sio. Mizi mali kama hizi hapana.
Sasa narudishaje mimi mtu mwenyewe simjui? Sasa sikia, wewe kaa nayo.
Oa, mimi sikatai yeye.
Wewe kaa nayo alafu wewe unamjua utampelekea mwenyewe.
Shika kwanza.
Mimi siwezi rudisha bwana.
Shika kwanza. Shika kwanza.
Wewe usianza kuzingua.
Wana vitu vyangu mwanangu.
Oa, tulia wewe.
Wewe vipi mwanangu, naomba vitu vyangu juu vya ofisi hivyo.
Ah.
Wapi nyinyi, mbona kama wapi? Mnamjua mimi nani?
Ndio.
Hivi mnamjua mimi nani? Mbona kama wapi nyinyi?
Alafu hizo dharau. Oa, tulia wewe, vipi wewe?
Wa vipi mwanangu? Ofisi hiyo mwanangu. Afu mbona kama wapi nyinyi? Mnajua mimi nani?
Alafu hizo mbona sasa dharau?
Unajua mimi nani? Wanangu wewe, oa, oa.
Waleta mali sio kaficha wewe. Wewe unazikwara wapi? Watulia wewe kwanza. Watulia basi. Wa mali zimekaa. Mzigo ndio nishausaminisha mzigo. Mzigo nishausaminisha, nishapata baraka. Uingiza mzigo sokoni na mambo yaeleweke. Poa. Hii mali nirudishe lakini. Alafu kama kawaida, 60 yangu 40 ya kwenu.
Ah, ushaanza.
Sikia. Hapa hivi hamna cha 60 kwa 40. Hapa hivi ni pasu pasu mzee.
Oa. Hapa acha nikuzingueni. Kina kilini kabisa wewe. Shilingi 10 bila rundo moja itembei. Shilingi 10 bila rundo moja hamna uhai. Hamwezi kutoboa mwanangu. Mimi kila kitu niko mkononi mwangu. Nyinyi mshakufaga wanangu. Mshakufaga kitambo nyinyi.
Wewe ndo unatutisha.
Mimi nawaambia ukweli, sikutishi. Mimi nawaambia.
Wewe ndo unatutisha.
Wasikia, mimi nawaambia ukweli. Kila kitu kiende sawa 60 kwa 40.
Ukipita pande zetu unawekwa kati cha kwako kinakuwa cha kwetu.
Wewe ndo unanitisha.
Nawaambia ukweli, sikutisha.
Ukipita na viatu kwako utarudi peku.
Wewe ni mambo yangu, eneo anatengeneza.
Unazingua bwana.
Hawatusomi wana sababu ya kodi zetu.
Ukauze mali hiyo mambo yakae mwanangu.
Jifanye mjanja tukuchenji koro, tunatisha zaidi ya
Kwa 60.
Umeisha.
movie za horo.
Oh, fresh.
Wezidi jipitisha uchochoro, ukiwa mbishi umekwisha, utazikwa tomorrow.
Fresh.
Shenkome, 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 shenkome.
Oya Silva, inakuwaje mzee? Pande zipi? Siko Mama Hadija hapo? Basi nakuja hapo time hii. Ah, basi poa.
Bandani.
Oya Silva, vipi mwanangu? Naona unanunua nini vipi?
Nazi unauzaje?
Naona unanunua nazi nini au sio?
Ndio mwanangu, sio tena.
Lakini si dukani si uhakika.
Zile zinakaaga muda mrefu sana.
Zinakaa vipi yani?
Unaweza kukuta zikamaliza hata za wiki mbili.
Namna mbaya fresh. Hamna noma, lakini
Sasa nazi shilingi ngapi? Moja 7.
hiyo mbona uhakika hiyo? Kwa unaenda kupika ni mwenyewe yani. Ah, shemeji tena ndio ununue nazi hizi hapa.
Tena
Au sio?
tena
Sema nini mwanangu? Mimi kuna kitu nataka nikushirikishe hivi. Unajua hapa sema hapa mzi wengi hawezi nikaongea hapa kama vipi? Ndio.
Ishi mwanangu, timiza ndoto ya baba yako.
Salio, salio, salio. Hatua, hatua kwa hatua, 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 unaweza kuchukua hatua, hatua, hatua kwa hatua, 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 so unaweza kuchukua hatua, hatua, ni hatua kwa hatua, hatua, hatua.
Unajua ndugu yangu hii issue niko serious.
nini tena shida mwanangu?
Sile shemeji yako Lucy.
Kafanyaje? Kakuzingua nini?
Mimi nahisi kuna vitu ananificha.
Yaani kwenye simu yake saizi hataki kabisa nishike simu yake, afu kuna mtu nahisi anaongea naye kwa siri.
Ah?
Acha tu mwanangu.
Nakuletea mambo gani tena?
Sasa si ndio hivyo, nahisi ananichiti. Yaani kuna vitu kwenye simu yake mimi najua kuna vitu, yani kuna watu anabonga nao. Sasa unacheka nini? Kwamba inachekesha hiyo story au?
Ah, hamna mwanangu. Lakini wakumbuka maneno yangu mwanangu.
Au sio?
Eh,
Mwanangu nakwambia hivi, najua labda unaweza ukanitia moyo, yani labda ukanifariji au ukaniambia nifanye nini, wewe unanicheka, au sio?
nakwambia
Baada kunishauri nifanye nini, unaanza kunicheka yani, au sio?
mtoto wa kike asomeshwi.
Au sio?
Eh, mtoto wa kike asomeshwi. Hata mtoto wa kike kule chuo utakuta hata toka hata lecture yake.
Au sio?
Eh,
Mwanangu unazingua. Kichwa kinauma.
pole sana jamaa.
Kichwa kinauma. Lakini ndajua tu.
Au si?
Taratibu.
Kwa uchunguzi wako taratibu. Ila mimi nilikwambia mapema kabisa.
Kwa mbona unakula tena? Kwamba ndo umelisha ni kwamba shemu aende kupika nini?
Hamna mwanangu, tunaelewa njaa hiyo.
Au sio? Kwa yani haupiki, yani hapiki shemu tena.
Ah, kupika inawezekana kupika.
Au sio?
Njaa tu. Au
Basi. Hatua, hatua kwa hatua, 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 hatua.
Hatua ya kwanza, hatua ya pili na kuwa jasiri na chakefu ya mama.
Salio, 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 unawaza sana,
Unatamani fichua vilofichwa,
inashinda. Salio, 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 salio.
Njoo tu.
Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe?
Mguu wapi?
Usijali zao dharau,
Ndo salamu yako?
Oh, mambo sio mengi. Nikufuata mguu kwa wapi?
Hivi wewe una muda gani hujafika hapa nyumbani?
Inahusianaje?
Siku zote mama anakutafuta, haupo hapa nyumbani. Afu leo unakuja kuuliza bi mkubwa yuko wapi? Unajua tunaishije? Unajua tunakula nini? Afu na wewe ni kaka hapa. Nakuuliza wewe po.
Yaani inaingilianaje hapa sasa?
Mkubwa. Mwanangu upo?
Mkubwa shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sasa binti yako ana shida gani?
Ana kelele ninyi wawili tena. Kumekucha.
Kwa hiyo unaekea binti yako hapa anapiga makelele hapa nje au?
Sijakuwekea ulinzi ya mwanangu za miaka, maana nikikwambia za miezi nitakuwa nadanganya. Za miaka.
Ni harakati tu bi mkubwa nilikuwa napiga huko kwa mimi.
Harakati ndio msahau mamako, msahau ndugu yako.
Chana habari za huyu bana.
Ni dadako lakini.
Oh, hayo mengine ya udada mimi mfuata wewe hapa nyumbani. Huyu simuelewi.
Mama usimsikilize Po. Sasa hivi kajiunga kwenye magrupu ya ajabu. Anakula mirungi, anavuta bangi, leo hii ndo anakuja kukufuata wewe mama. Anajua tunakula nini? Mama, muulize huyu mtoto na wewe unajua kabisa ameondoka nyumbani muda gani.
Oh, mimi sio mtoto alafu, simte mtoto.
Usimtetee.
Msubirini kwanza. Malumbano ya nini jamani watoto?
Mwanzo binti yako amekuja na kufuata anaanza kupiga makelele. Oh, si shida nini yani? Simuelewi yani anataka nini kwangu.
Ni mwanangu. Unapenda ugomvi mwanangu.
Mama, sio unapenda ugomvi. Kumbuka pia ndio mkubwa hapa nyumbani. Sawa eh? Alafu leo anakuja kuuliza eti sijui bi mkubwa yuko wapi. Kwa hiyo kumbe wewe
Ah, basi haya nisikilizeni basi kwanza. Amani itawale basi mwanangu. Ah, mwanangu ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Maana niseme miaka sio miezi tena.
Mama ni harakati. Ila huyu anapenda kukuza mambo tu.
Ndio useme huko mambo.
Mama sio harakati. Kumbuka nilikwambia huyu kashajiunga kwenye magrupu ya kipumbavu wavuta bangi wala mirungi. Huyu hapa.
Sifike huko basi wanangu kugombana. Nyinyi ni watu wazima haya huko majirani wakisikia mnagombana ndio shida nini?
Wewe mwana gospel wewe. Vipi? Wewe unafuatiliana sana.
Oh. Kwa kuwa na adabu na dadako. Unajua ni dadako. Kuwa na adabu na dadako.
Dada yangu mwana gospel na kapini puani. Hiyo pini kipini cha nini bibi? Nini tena?
Oh mwanangu, huyu ni dada yako, hebu mheshimu basi.
Sikiliza. Naomba yani heshima inatoka kwa mdogo inaenda kwa mkubwa.
Subiri mwanangu, ni wanangu. Shida ni nini? Mbona makelele?
Mama naombeni mniache, baki na mtoto wako.
Unataka sasa naona unaenda wapi?
Bi mkubwa achana naye bana.
Unaenda wapi?
Niacheni.
Oh. Una adabu na dada yako, yule ni dada yako.
Kama hajielewi.
Sio ajielewe, hebu fikiria miezi yote mwanangu ulienda wapi?
Mama.
Nataka mniwe na pressure.
Ona ndio nimefika sawa, ndio nisionekane siku nyingi, ndio unipokee na maneno.
Ngoja haya mwanangu ulikuwa wapi? Ah, mzee.
Salio, salio, salio. Ripota A, ripota E, ripota A, ripota E, ripota A, sioni ripota A, basi nipe ripoti, ripota A, sio nipe ripoti, nahitaji ripoti, nahitaji ripoti, basi nipe ripoti, ripoti. Ripoti ya jana, ripoti ya leo, naipenda sana kila kimeo kwa habari za uhakika. Washa Afri TV, we mami nakupa sifa. Washa Afri Radio, na mawimbi nashika. Washa Afri TV, kwa kioo ama spika. Washa Afri Radio. Hukumu umetawala nyumbani, vita hakuna amani, unawaza ntoroke nyumbani kuitafuta amani.
Ah, mwanangu unakaa wapi? Haya niambie, maana umeniambia tu unakaa huko, umepanga.
Changamoto nazopita ndo itafanya uwe shujaa.
Sasa mama nitakaa wapi? Mzee mwenyewe kaondoka acha proof case fimbo na kale kabendera. Ni pangu kwa harusini huko na kazangu, maana mtaani una maneno sana. Napita na nilikuwa napishana kila siku kwa kazi yani.
Na ndio uoe sasa huko ulikokaa.
Haya ni mjua. Yaani wewe bado binti yako ndio useme aolewe unaniambia nini tena? Mimi sikai nyumbani sasa hivi.
Ni dada yako yule una adabu, uoe. Sasa uko utakaa na
Tena mama, ubora umtoe bure. Yaani tafuta mtu akupe tumbo ulishe zile kuku zako.
mwanangu na adabu, ni dada yako ujue yule.
Umtoe.
Hebu mheshimu dada yako.
Ndio mtu mzima kaenda nyumbani mama.
Hey, mama, nilikwambia muda mrefu sana huyu mtoto wako hafai, yaani hasikii.
Nini?
Kwanza makundi alionao ni mabaya. Huyu mtoto wako anakula mirungi, anavuta bangi, ni mwizi huyu unavyomuona. Mama, mimi nimesema hivi, huyu sio kakaangu na sio ndugu yangu kuanzia leo. Simtaki.
Huyu msifike huko.
Pili nitakukata makofi.
Ah, msifike huko.
Nitakufumua sasa hivi. Mama, dakika hizi nitamtia vichwa mwanao.
Msubiri kwanza. Huko mlikofikia sio wanangu jamani. Huko mlikofikia siko. Kwa mtaka kuniua mapresha mama yenu jamani.
Oa. Oa tuheshimiane.
Mmenisikia?
Nimeshasema wewe sio ndugu yangu.
Nini ndugu nayo kwanza lini?
Pili tena mwanangu usifike huko.
Mimi nimekuta ndugu yangu.
Mama, mwambie mwanao.
Nyie watoto mnataka kuniua au? Mmenisikia?
Mimi naondoka zangu.
Kaa hapa na wewe sijamaliza kuongea. Kaa hapa.
Yaani ubaki na binti yako maana
Nenda kavute bangi ule mirungi kwa
Nisifike hapa sijamaliza
oa.
muone baba.
Baya toka nje nikuoneshe. Baya unaongelea ndani.
Paul ni dada yako ujue.
Muona akili zake mbaki na binti yako mjinga mjinga bana huyu.
Paul. Na kesho nakutana na wewe ujue. Na naomba uje hapa haraka.
Najua mimi na binti yako bana. Au tujana binti yako bana mimi nasema sana.
Paul. Mungu wangu, watoto niona pressure jamani mimi. Priscilla, Priscilla mwanangu.
Unawaza sana tamani fichua vilofichwa inashinda salio, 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 salio. Baby don't leave me, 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 baby don't leave me.
Dear music nakupenda usijesepa, usijesepa. Nikikwata peke yangu nahangaika, nahangaika. Unanifariji mpaka kwenye heka heka. Moyoni mwangu mimi tayari nishakuweka. Zile bali za kukesha kesha sana studio. Mtani uonekani watu wanahisi mwana sio. Natamani kodi mfukoni sina hata salio. Kikumisi sikukosi naweza kuimba tapambio. Dear, dear, dear music, dear, dear, dear music.
Naomba chakula. Mama. Kuna chakula gani?
Kuna pilau, ugali, wali, chipsi na kuku.
Ugali.
Ugali tunauza na maharage na mboga za majani, samaki na kadhalika.
Kisamvu na parachichi. Shilingi ngapi?
3,000. Sawa, karibu na
Yeah.
Sawa. Sawa.
Hizo ndo dalili za usta. Baby don't leave me, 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 baby don't leave me.
Dear, dear, dear music, dear, dear, dear.
Unawaza sana tamani fichua vilofichwa inashinda salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe? Usijali zao dharau, jua zina mwisho wewe. Na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio. Ugomvi umetawala nyumbani, vita hakuna amani, unawaza
Sema nini mwanangu? Leo nimekutoa naomba unaona mwenyewe.
Ndio mwanangu, kama vile niko sehemu fulani hivi. Niko sehemu fulani nimechini, alafu napendeza kinoma kwa mkono mwenyewe.
Leo watakiwa sasa uzingatie sasa.
Ndio utunze mimi naweza yaani mimi ningekuwa kibabu kwa njiani sawa.
Ni brand hata kidogo.
Nakuja na ukata mkono ule naondoka nao. Maana una kipaji, yaani mwana kutoka hivi wanipendeza kinoma sawa.
Sasa unaona mwanangu. Kwa hata ni brand kidogo. Naelewa tena yenyewe ndogo hii.
Mwanangu mwanangu. Hamna, unajua nini? Sio dogo, shida sio dogo. Hii brand Sema Kibaha mwanangu, yaani hizi wiki mbili hivi nimepoa, yaani nimesizi mwanangu.
Hapo tena mwanangu?
Yaani kama jiwe kwenye bahari, sawa. Yaani majuzi kati hapa mwanangu na zile nini zile vifaa vyangu vipoa.
Nini tena? Vipi hivyo tena mwanangu?
Simu, sijui maiki, sijui nini, vyote vilipoa. Yaani kama sasa hivi unajua ile jiwe ambalo lipo baharini limetulia tunapigwa na maji. Ndio vile sasa.
Wakina nani tena wamekupora?
Kwanza kwacha ni wapi? Kwacha.
Kwacha.
Eh.
Yaani wangu umejua nataka uende kwa mtaalamu mwanangu.
Sio hivyo. Yaani unajua na picha zangu hivi. Nikasema kwamba wale vijana ni wakwacha.
Ripota E, ripota A, ripota E, ripota A, ripota E, ripota A, si unipe ripoti, ripota A, basi nipe ripoti, ripota A, si unipe ripoti, nahitaji ripoti, nahitaji ripoti, basi nipe ripoti, ripoti. Ripoti ya jana, ripoti ya leo, naipenda sana kila kimeo kwa habari za uhakika. Washa Afri TV, we mami nakupa sifa. Washa Afri Radio, na mawimbi nashika. Washa Afri TV, kwa kioo ama spika. Washa Afri Radio.
Hey yo, it's your boy DKP Deo, Kitaa the presenter. Leo tunapiga story nyingi sana vijana au wanangu wa kitaa. Ya, amepiga story nyingi mno mno, nimezunguka up and down, kinaangalia mpaka chini hapa ni vumbi vumbi tu, jua kali, au sio? Wakasema the ngoma ambayo ilikuwa na trend wiki hii hapa, na ngoma ambayo imevutiwa kwa namba moja ni ngoma ya Ethan ambayo inaitwa My Love, au watu wengine wanaweza kusema My Dear kwa sababu ya kile kipichorus ambacho kimepita pale ndani, au sio? Ya ngoma ambazo zinaendelea kuhit kitaa ni mmoja wapo wa mshikaji ambaye anafanya kazi kubwa, anaendelea kupambana, anaendelea kuhustle, anaendelea kufanya vitu ambavyo vijana tunatakiwa tuwe be inspired navyo, au sio? Yeah, na mshikaji huyu Ethan ni mshikaji wa hapa hapa kitaa, au sio? Kama unataka upate utamu mwingine, unaweza ukanifuata kwenye Afri TV YouTube, unaweza ukanipata kama Afri TV _TZ pale Instagram, na mimi kama The Untouchable Presenter DKP Deo Kitaa the Presenter pale Instagram. Ebana, ndio, what's up?
Oya niacheni, oya. Oya niacheni, nimefanya nini? Oya simu yangu hiyo. Oya, jamani yakufa. Oh, eh.
Oh, tulia. Oh, wewe. Oh, vipi mwanangu, vipi? Oh, usiniletee hizo mwanangu wewe.
Huna bati ukipita pande zetu, unawekwa kati cha kwako kinakuwa cha kwetu. Ukipita na viatu kwako tarudi peku. Hawatusomi wana sababu ya kodi zetu. Jifanye mjanja tukuchenji koro, tunatisha zaidi ya movie za horo.
Naomba vitu vyangu mwanangu.
Jipitisha uchochoro, ukiwa mbishi umekwisha, utazikwa tomorrow.
Oh, wewe vipi mwanangu, naomba vitu vyangu, unajua vya ofisi hivyo.
Shenkome shenkome.
Oh, hapo nyinyi mbona kama ni wapi? Mnamjua mimi nani?
Ndio.
Oh, hivi mnamjua mimi nani? Mbona kama ni wapi nyinyi?
Alafu hizo dharau. Oya tulia wewe, vipi wewe?
Wa vipi mwanangu? Ofisi hiyo mwanangu. Afu mbona kama ni wapi nyinyi? Mnajua mimi nani?
Alafu hizo mbona sasa dharau?
Wa mnajua mimi nani? Wanangu wewe, oa, oa, oa. Ah. Sasa nifuate kwacha invest. Afu wale vijana wenyewe mimi kavi ni wapi hivi kama genge jipya hivi sipati, si unajua?
Sasa mwanangu, nilikuwa naulizia jamaa mmoja anaitwa Kwacha. Anakaa mitaa hii huku nini.
Mambo ndio kitaa kabisa na kukwara mwanangu.
Oh, sasa ndio mwanangu wewe niko naanza, yani niko naanza sawa. Wanani anatokee tu pap. Afu aje tena amka eti tampoli Deo kitaa. Deo DKP yani nani ampole? Nani ampole mwanangu?
Sema mwanangu pole sana mwanangu.
Wewe mwanangu asante asante, lakini da. Oh, mwanangu ile kazi ujue. Yaani sasa hivi nimesizi nimekaa tu. Yaani sielewi. Alafu kwacha uje mwanangu sana yule. Yaani yule pale nimekutana naye kwenye mishemishe hivi. Nakutana naye oa kwacha na mimi kwacha hivyo. Sasa hivi sijui anakaa wapi ndio kibaya, yani sijui anakaa wapi.
Sema nini mwanangu? Kwacha shuka tu hapo chini hapo mtaa Harusini hapo.
Mtaa nini?
Mtaa Harusini.
Ah.
Ulizia mtu yoyote, yani hata katoto kadogo tu hivi.
Ah. Yaani yoyote yule.
Yoyote tu hata katoto yani.
Si ndio? Ah, poa. Poa nitashuka mwanangu. Washuka mwanangu.
Ndio mwanangu unazingatia mkono kidogo.
Si ndio babu? Hapo sasa sikia, siku nyingine nakuja hapa ofa, si ndio?
Na ndo ni brand sasa, unaelewa sasa leo ndogo hii.
Ah, mpaka nipate vifaa sasa. Mpaka nipate vifaa, nikishapata vifaa hivi na nini? Oh, hapa lazima nije hapo. Saluni kali kwanza nini?
Fanya hivyo sasa mwanangu.
Basi poa mwenetu.
Yes, unaelewa tena.
Malizia malizia hapa. Alafu sasa siku nyingine mama unakuja hapa ofa.
Usiwaze mwanangu, sio kwetu tu hapa.
Ya, ofa mwanangu, ofa. Sema kwa leo, umesikia kama kwa leo, leo nakuachia soda mwenetu.
Hamna noma mwanangu.
Soda nini, ukapoepoe na nini. Hivyo. Wasema nimependeza kidogo, sio kujiangalia. Ah, wawe, nimependeza kinoma, na furaha kinoma leo.
Hamna noma mwanangu, karibu.
Washuka mwenetu. Sawa. Shukrani, hii hapa soda mwenetu.
Hamna noma mwanangu.
Poa mwenetu. Sasa ngoja nimshie mwanangu.
Swaze mwanangu.
Nipate kwacha wewe alafu tabonga. Poa, leo mpendeza kinoma wewe.
Swaze mwanangu, karibu tena.
Poa mwenetu. Shukrani, shukrani.
La pole sana mwanangu.
Asante, asante.
Mwanangu basi. Na maisha sasa hivi yamekuwa magumu rafiki yangu. Hapa napambana ili niweze kumpatia mke wangu samaki. Unajua tena mke wangu sina mzazi.
Kweli ndugu yangu, na mimi itabidi nipambane sana nishushe kidogo.
Sina sana pambana rafiki yangu.
Ndugu yangu, na mbaya kucheki samaki unapatikana kweli?
Utapata rafiki yangu. Utapata. Wala sio na wasiwasi.
Utapatikana, ndio.
Sababu chote kwa ajili ya sababu kwa ajili ya mama. Basi nyumbani.
Jitahidi ili niweze kupata samaki.
David. David. Oya David. Acha masiala ujue.
Aya, karibu mwanangu, nakusikiliza.
Asante.
Umesema unaitwa Good Luck.
Jana
Good Luck mtoto wa nani?
mtoto wa mzee Mashaka.
Mzee Mashaka.
Lakini ni mgeni hapa mtaani.
Ni mgeni.
Nikusaidie nini mwanangu, nakusikiliza.
Kuna vitu vinanisumbua. Kuna vitu vya zamani naviona vinanijia kwenye ndoto. Nimepita sehemu nyingi bila kupata msaada, lakini kuna watu wengi wameniambia mtu pekee wa kunisaidia ni Kwacha, kwa sababu yeye anayajua mambo ya zamani na ni mtabiri wa nyota.
Okay, sawa. Wacha ishi hapa. Na nitakuelekeza anapoishi. Tokea hapo nje ya geti, ukienda nyumba ya kwanza, ya pili, mpaka ya sita. Ndio anapoishi hapo Kwacha.
Nashukuru mama.
Ila mwanangu, kuna tatizo gani? Unaweza ukanifafanulia kidogo?
Kuna vitu naviona kwenye ndoto. Muda mwingine naona mtoto kama ametupwa. Alafu muda mwingine naona kuna watu siwaelewi, wanakuwa kama wamechorwa na vitu vyeusi hivi, wamechorwa kama chata fulani, kwa hiyo sijui. Kwani mama, unatibu wewe na Kwacha pia?
Hapana. Kwa nini mwanangu?
Naona maswali mengi.
Hapana mwanangu, samahani. Nilikuwa nataka tu kujua. Pole pia kwa matatizo mwanangu.
Asante. Mama, mimi nashukuru. Ngoja nikajaribu kwenda kwa Kwacha hapo uliponielekeza. Nashukuru sana mama.
Ah, basi mwanangu, ningekaa basi kidogo tuangalie chochote kitu hapo.
Asante mama.
Ili uende.
Kwa siku nyingine nadhani nitakuja.
Haya mwanangu, karibu, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Asante mama.
Ah, karibu sana. Umekataa tupike hapo.
Nashukuru, nitakuja wakati mwingine.
Ah, karibu baba. Ah, karibu mwanangu.
Asante mama.
Ah.
Huna bati ukipita pande zetu, unawekwa kati cha kwako kinakuwa cha kwetu. Ukipita utarudi peku.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Wana sababu ya kodi zetu. Jifanye mjanja tukuchenji koro.
Vipi?
Tunatisha zaidi ya movie za
Vipi mtoto mzuri wa shanga shanga nini hebu achie kwanza. Achia nitakuchimba wewe vipi wewe? Achia. Wewe. Unataka ubaya? Ah, achilia. Achilia. Vipi wewe? Una nini kwanza? Wewe achia nitakupasua. Wewe vipi wewe? Hela za kikoba.
Ndio nimeleta. Fiji. Just so Chikao.
Rohoni. Kaa mikono miwili.
Salio, salio, salio,
Hiyo nazi. Hakikisha anakuja saa 12:30 jioni. Na anaenda kuvunjia ni njia panda. Anavunja nazi hiyo, tamka maneno yafuatayo: Barete Sirata. Umesemaje?
Barete Sirata.
Hii dawa utaweka kwenye maji unayopikia ofisini kwako. Sawa?
Sawa.
Utafanya hivyo ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 utakuwa na diki ya kutumia hii dawa. Elewa?
Sawa, nimekuelewa.
Na huo ndio msaada sisi tunaokupa. Ukienda kinyume na hapo hatuna msaada na wewe. Elewa?
Ndio, nimekuelewa.
Nenda kijana kafanye kazi.
Asante sana.
salio, salio, salio.
Wewe tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Vipi? Vipi mtoto mzuri wa shanga shanga nini? Hebu achie bwana. Achia nitakuchimba wewe vipi wewe? Achia. Wewe. Unataka ubaya? Ah, achilia. Achilia. Vipi wewe? Una nini kwanza? Wewe achia nitakupasua. Wewe vipi wewe? Na tela za vikoba huko. Mshangaa babako, tembea. Tembea basi wewe vipi wewe? Wewe mwanangu unazingua, shilingi 10 hatuishi hivyo vipi wewe?
Unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda. Salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Unajaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe? Usijali zao dharau, jua zina mwisho wewe. Na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda. Salio,
Najua huwezi kunisamehe, ila najua utanipokea. Nakuja ili umwadhibu mwanamke aliyepoteza furaha ya watu unaowapenda.
Salio, salio, ugomvi umetawala nyumbani, vita hakuna amani.
Sarafina Michael Kibadeni. Utapata mtoto. Twaiata Oilas. Na atakuwa katika sisi.
Salio, salio, salio.
Mama. Mama.
Kuna nini pia mwanangu? Hapo mbona unalia? Nini shida?
Mwanao.
Mwanangu kafanya nini?
Maana nakwambia uniaminiki.
Kafanya nini basi mwanangu? Kuna nini tena?
Mama Paulo kaniibia.
Paulo kakuibia? Kakuibia nini?
Kaniibia simu.
Msubiri. Huyu kwa sasa huyu.
Ugomvi umetawala nyumbani, vita hakuna amani. Unawaza ntoroke nyumbani kuitafuta amani. Changamoto nazo pita
Na mbona haipatikani? Ha?
Mama, nakwambia yule sio kakaangu.
Usiseme hivyo mwanangu, yule ni mdogo wako. Usiseme hivyo.
Na tena kamwambie nataka simu yangu leo isipite.
Usijali mwanangu, utanipata. Sawa?
Nitaenda polisi.
Ila usiende polisi mwanangu. Sawa? Sio ukienda polisi ni mdogo wako, utabidi mamako mimi ndo nihangaike. Sawa mwanangu, eh? Hebu acha kulia basi. Sio kuona mwanangu ukilia, hebu acha kulia, nyamaza. Kapumzike, vitu utapata leo leo. Sawa mama, eh? Wewe ndo dada yake, sio ukimpeleka huko nafikiri itakuwa. Sio mimi nitafute nani nikamtoe. Tamtafuta tutavipata, sawa eh?
Ah, mama.
Ah, nenda kapumzike mwanangu, nenda. Ah, huyu bwana ni watu wanapasua kichwa jamani. Po.
Salio, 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 salio.
Yapuuze, hayana maana yote.
Kwani hichi ni kiumbe gani? Na amenifanya nini? Amenijuaje jina? Mbona kama unamuogopa?
Anaitwa Levi. Anakuja kila baada ya miongo mitatu.
Ndio nataka kumchukua mtoto wangu.
Hapana, ni kiumbe hatari sana, na kama umefanikiwa kumwona, jua umechaguliwa.
Hatari? Kwa hiyo nitazikwa. Alafu unajua sikutaka kabisa damu isike kwenye hili swala. Naona umeamua kukilani kizazi changu.
Hapana Sara, unaweza ukanisaidia kitu? Hebu kumbuka maneno yale aliyokuambia Levi. Unaweza kukumbuka? Kumbuka Sara. Sara, ni muhimu sana.
Ah, nakumbuka.
Okay. Sawa. Sawa.
Twaipata
Kikao
Salio. Kwa hiyo mwanangu ndo ataitwa Salio?
Atakuwa Salio.
Unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Kama waliweza wao, kwa nini ufeli wewe? Usijali zao dharau, jua zina mwisho wewe. Na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 Ugomvi umetawala nyumbani, vita hakuna amani, unawaza ntoroke nyumbani kuitafuta amani. Changamoto nazopita ndo zitafanya we shujaa, yo misoto nayopita ndo dalili za ustaa, na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio.